Ulishawahi kujua kwamba una nguvu kuliko adui zako? Wao wanajua ya kwamba wewe unazo nguvu kuliko wao, na kwa sababu hiyo inabidi wakusogelee kwa uangalifu, kwa sababu ukiamka ukajitambua ukajua, utavuka, utashinda. Mambo yoyote ambayo unayaogopa yenyewe pia yanakuogopa, kwa sababu yanajua ukiamua kufanya utafanikiwa, utaenda mbali, utafika mahali pa juu. Kwa hiyo yanakusogelea kwa uangalifu sana, yanakusogelea polepole na kwa akili nyingi, ili usije ukaamka ukajijua kwamba una nguvu. Farao alipotaka kuwaweka utumwani wana wa Israeli alisema maneno haya. Biblia inasema katika Kutoka sura ile ya 1 aya ya 9, anasema akawaambia watu wake, angalieni watu wa wana wa Israeli ni wengi, tena wana nguvu kuliko sisi. Kwa hiyo Farao alijua uwezo wa wana wa Israeli, alijua ya kwamba wao ni wengi na wana nguvu kuliko wao. Kwa sababu hiyo inambidi atafute namna ya kuendelea kuwaweka utumwani ili uwezo wao na nguvu yao na wingi wao usiwe na manufaa. Usikubali kuingia utumwani. Tambua mapema ya kwamba una nguvu kuliko changamoto zinazokukabili, una nguvu kuliko adui wanaokukabili, na uwezo wa kushinda Mungu amekupa. Kwa hiyo inuka, yakabili mambo kwa ujasiri na imani kubwa. Utashangaa kuona yakikukimbia, utashangaa kuona unayashinda, utashangaa kuona unapokea baraka mikononi mwako kwa sababu umeamua kusimama kwa ujasiri. Mungu akubariki sana.